Simba nayo pia ilitoka.
Usimamizi mbovu. Mimi nafikiri kwenye issue ya kutoa ile fedha kulikuwa kuna usimamizi mbovu. Kama angesimama mwenyewe Ally Kamwe na baadhi ya watu ambao walikuwa mule ambao wana uongozi na ushawishi, alafu wakaigawa ile fedha vizuri tu bila shida yoyote, na hata kama leo hii angepata kidogo labda Rama, angepata kidogo labda nini, kwa sababu ni Ally Kamwe, ni kiongozi, na angejaribu kutafuta hata uongo wote kuwadanganya, wangeridhika. Lakini pesa apewe Godi Yanga,
Ndio ambayo
apewe labda nani Nabii Meja, apewe labda Keivo, alafu ndo aigawe hiyo fedha, naye atamwamini? Kwa hiyo hapo inaonekana kabisa hakuna kuaminiana na hakuna usimamizi mzuri, kwa maana kwamba wale wameshindwa kujisimamia wenyewe, kwa hiyo walihitaji kiongozi. Nafikiri kwa Simba wao Ahmed Ally atakuwa alisimamia ile issue, kwa sababu kama Ahmed Ally angekuwa hajasimamia ile issue, kwa namna ambavyo Simba walivyoshinda pale na ule wingi waliokuwa nao na hali iliyokuwepo hivi sasa, mimi nitegemea Simba ndio kuna migogoro na hizi kelele zitokee Simba, lakini hazikutokea. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna usimamizi mzuri. Kinachofanya mpaka hawa influencers wa Yanga wagombane hivi yote, kwanza ni tamaa, pili hawaaminiani, na tatu usimamizi mbovu.
Na kuna wanaweza pia chuki, pengine wanaekeana chuki.
Sasa Chuki lazima ingie hapo, kwa sababu mimi siwezi kukubali kwamba eti wewe uchukue milioni 2 alafu mimi unipe 200,000.
wale vijana ni wengi Yanga Afrika.
Mimi nakubali vipi wakati sisi wote tumeorganize kile kitu na kimefanikiwa? Mimi nakubali vipi? Lazima hapo chuki ingie, na sasa ikishaingia chuki, mwisho wa siku hapo inakuwa ni shughuli nyingine. Sio nzuri? Ndio yale mambo sasa unakuta huku Kisugu anazungumza huku GB64 anazungumzia.
Kwa Albadili imeanza kufanya kazi.
Mimi na wasiwasi, inawezekana labda Albadili imeanza kufanya kazi kwa sababu kama watu imefikia hatua wanaanza kuvurugana kwa vitu ambavyo vinawezekana kabisa kukubaliana. Inawezekana labda Albadili imefanya kazi bana, imeanza kufanya kazi taratibu.
Sema kwamba wanaenda pia au mashabiki wa Yanga pia wanasoma Albadili kwa wale wote ambao wamezulumu.
Ah, wanasema na wao. Anasema hapana, hizo hizi Albadili bana, hapana, mimi naanza kuzikataa sasa. Hizi zitakuwa ni Albadili au itakuwa ni masuala ya uchawi, ushirikina, labda wao gani?
Nini unakiona?
Sio Albadili, itakuwa ni ushirikina au. Albadili haiwezi kuwa hivyo bana.
Sasa nimemsikia Kizinga akizungumza kwamba watasoma.
Mimi kama Albadili hizo wanazofanya hizi itakuwa labda ni ushirikina, ndio maana wanavurugana. Sio Albadili kaka. Hivi unajua Albadili wewe? Albadili wewe inatokana na Qur'an, Qur'an tukufu. Inabidi usome kweli na imani iwepo. Lakini kinachoonekana hapa mimi naona kama ni janja janja tu, watu wanapigana janja janja ikibidi, au labda issue ya ushirikina watu wanapulizia unyunyu, basi mwisho wa siku watu wanaharibia. Lakini kwa issue ya Albadili hapa mimi naikataa. Muona? Sawa, inawezekana labda kweli nikakubali, labda inaweza ikafanya kufanya kazi labda. Lakini labda hiyo masuala ya ushirikina, lakini kwa Albadili hapana. Albadili mimi najua miiko yake. Hapana.
Tumezungumza hapo kwa upana sana. Tuzungumze kuhusiana na Simba, usajili ambao anaufanya hivi sasa, kuzungumzia kuhusiana na mara baada ya Yakubu Sulemani kuumia. Tuzungumze sasa kwako binafsi. Simba kwenye taarifa gani ambazo zinaendelea hivi sasa?
Kikubwa ni ujio wa kocha Steve Barker ambaye weekend hii anatua Msimbazi kwa ajili ya kuanza majukumu yake, na nyepe nyepe nilizokuwa nazo ni kwamba anashuka na watu wanne, umeona akiwemo kocha msaidizi na nyepe nyepe zingine ambazo nafikiri inawezekana wana Simba.